XO. Kisses and Hugs.
Sasa kwa leo tuko na mgeni wetu ambaye naye atakwenda kuizungumzia kwa upande wake, kwa sababu ya mimi kumwalika yeye aweze kuzungumzia ni changamoto ambazo anakutana nazo, ni vitu gani ambavyo anakutana navyo akiwa kama mwanamke ambaye na yeye pia ana nafsi ya kupenda, ana roho ya kupenda na ni mwanadamu kama binadamu wengine wote. Na yeye atakwenda kujitambulisha kwa jina la
Kwa jina naitwa Halima Rashidi Sadiki au Mrs. Kitogota, natokea Mbagala Kingugi, au Mama Haktari au Mama Ridhiwani.
au mama nani? Mama Ridhiwani.
Yes.
Mimi naomba nikuite Mama Ridhiwani.
Asante.
Mama Ridhiwani yeye ana tatizo la mguu, ana ulemavu wa mguu. Na nikisema hivyo ni kwamba alikuwa ni mzima wakati akiwa msichana, akiwa yuko shule bado. Lakini mimi nisizungumze sana kwa sababu yeye mwenyewe yuko hapa na atazungumza. Labda wewe ungetupatia mwenyewe story yako, ilikuwaje mpaka ukafikia kwenye hali ambayo uko nayo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi ni kweli nilikuwa mzima, lakini ni matatizo tu ambayo yalinikuta, lakini wakati niko masomoni, nilikuwa niko shule ya msingi. Niliumwa, baada ya kuumwa nikapelekwa hospitali. Lakini kule hospitali ilipelekea nikachomwa sindano, na zile sindano ambazo zimenisababisha mpaka nikawa katika hali hii.
Zilikuwa ni sindano za nini?
Kwa kipindi kile siwezi kujua kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo.
Na wewe ulipelekwa kwa matibabu gani?
Nilipelekwa kwa matibabu, walisema kwamba na matatizo ya mifupa.
Mifupa ilikuwa inafanyaje? Inauma au kulikuwa kuna, yani ilikuwaje kwaje kwamba ukawa una tatizo la mifupa?
Mifupa ilikuwa yani mwili wote nilikuwa nasikia unaniuma. Kwa hiyo madokta wakasema kwamba natakiwa apatiwe sindano, lakini sindano nilikuwa nimechomwa sio ambayo ya matibabu.
Ukawa umechomwa dawa nyingine tofauti na ile ambayo ulistahili kupata.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa muda huo ilikufanya labda ukaacha kwanza shule au ilikuwaje? Kwa sababu ulikutana na hali ambayo haikuwa ya kwako, kwa hiyo ulikuwa huna mazoea nayo. Ulifanyaje wakati ulikuwa uko shule?
Kwa kipindi kile ilibidi, yani nilikuwa nimekatisha masomo. Sikuweza kuendelea tena na masomo, nikawa nimeenda kutibiwa. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea kuwa hivi kama mnavyoniona.
Na ukarudi shule?
Nikarudi shule, baada ya kupona nikarudi shule, nikaendelea na masomo. Lakini kutembea tena mwenyewe hivi sikuweza bila pasipo na magongo.
Kwa hiyo mpaka shuleni ukawa unaenda zako na magongo, mpaka unamaliza mitihani.
Ndiyo.
Mpaka sasa na wewe ukaja ukapata mwenza wako.
Nashukuru mpaka nilipomaliza masomo na mimi nikaja kupata mwenzangu. Nikawa naye nikafunga ndoa na ndo mpaka sasa hivi niko naye.
Na ambaye ni baba watoto wako sasa hivi, si ndio?
Ndiyo.
Na wakati mnaanza mahusiano, ni mtu ambaye mlikuwa mko naye sehemu moja, yani kijiji kimoja au mtaa mmoja, au ilikuwaje? Mlikutana kwenye mazingira gani?
Hapana, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa naishi mkoa wa Mtwara. Nilitoka kule Mtwara nikaja huku Dar es Salaam kwa mjomba wangu. Kwa hiyo baada ya kuwepo huku nikawa nafanya shughuli zangu tu. Kwa hiyo nikakutana naye. Akanielezea lile swala, lakini kwangu mimi nikaona kama si mkweli kutokana na jinsi jamii inavyowachukulia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo yeye akanithibitishia, akaniambia kweli mimi ninakupenda na nina lengo mzuri na wewe, sio kama nikukudanganya au nikufanyaje, nataka nikuoe kabisa. Lakini moyoni mwangu sikuwa naamini kwa sababu watu wanavyowachukulia walemavu kwamba mlemavu sijui ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo sikuwa na uhakika kwangu.
Yaani kwamba watu wanapenda awe na mtu ambaye ana ukamilifu wa viungo. Kwa hiyo ndio hisia ambayo ulikuwa nayo wewe.
Nilikuwa na hisia kwamba watu wanapenda mtu ambaye hana ulemavu kwa sababu wakitaka waseme wanataka kwenda huku, wanashikana, wanaenda huku. Lakini mimi nilijiona kwa sababu niko katika hali hapa siwezi kuolewa na siwezi kupata mwenzangu.
Na ulivyoipeleka taarifa hiyo nyumbani?
Nilivyoipeleka ile taarifa nyumbani, wakanikubalia, wakaniuliza ni kweli, nikamwambia ni kweli. Wakaniambia basi tuone, afuate taratibu zote. Sawa, nashukuru. Akaandika barua, mahari ikatoka na ndoa tukafunga.
Yaani katika hali ya yeye kuweza kwanza kujitambulisha kwako, Na kusema kwamba mimi nataka nikuoe. Alikujaje kujaje? Yaani kile ambacho unakumbuka siku ya kwanza ya nyinyi kukutana ama siku ambayo alikutongoza yeye.
Nakumbuka siku hiyo mimi nilikuwa natoka kazini, nilikuwa na rafiki yangu.
Ah, hapo ilikuwa tayari umeshaanza kazi.
Ehe. Lakini sehemu nyingine, sio kazi ambayo nafanya sasa hivi.
Oho.
Ni sehemu nyingine.
Ah.
Kwa hiyo akaniona, kila siku alikuwa ananiona anapita, lakini anashindwa jinsi gani anianze mimi. Kwa hiyo akamwambia yule rafiki yangu kwamba yule mdada unamfahamu vizuri? Akamwambia ninafanya naye kazi. Akamwambia mimi nimetokea kumpenda na nahitaji kumuoa kabisa. Unaweza kunipatia namba zake za simu? Yule rafiki yangu akakubali. Akamwambia lakini kuwa makini, unamwona hali yake jinsi alivyokuwa. Akasema sawa, mimi niko makini. Kweli akanipigia simu.
Yaani awe makini na kutokukuumiza nafsi yako.
Akamwambia kwamba uwe makini usije ukamuumiza, mwangalie na hali yake jinsi ilivyokuwa, utamuumiza mara mbili.
Mm.
Akasema sawa, mimi nitakuwa makini. Kwa hiyo akanipigia simu, nikamuuliza we ni nani? Akajitambulisha, lakini kwa haraka haraka huwezi kunifahamu. Kaambia sawa. Kadri siku zilivyokwenda tukazidi kufahamiana, lakini mimi nilikuwa nakataa. Ndani ya miaka kama miwili mimi napinga lile swala, nikamwambia mimi hapana, niache tu kama nilivyo.
Mm.
Akasema hamna, nikamwambia hapana, najua nyinyi wanaume, sisi watu wenye ulemavu mnatuchukulia kama mnavyojua wenyewe, lakini sisi tuna moyo wa kupenda na tunajua kupenda kweli, lakini nyinyi tunaona kama mnatudanganya.
Mm. Mm. Mm.
Akasema mimi siwezi kukudanganya. Kwa hiyo nashukuru akafanya process zote, lakini jamii iliyokuwa inamzunguka wakawa wanamshangaa. Wakamwambia unawezaje kumpenda mtu mwenye ulemavu?
Mm.
Lakini yeye akamwambia mtu mwenye ulemavu ni mtu kama mtu mwingine.
Mm. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambazo wewe ulikuwa unakutana nazo.
Kwa nakutana nazo.
Na mlianza kukaa pamoja kabla mjafunga ndoa au ni mpaka baada ya kufunga ndoa ndo mkaja mkaanza kukaa pamoja?
Tulivyofunga ndoa, tumeanza kukaa pamoja tukiwa tumefunga ndoa.
Na kwa hiyo hamkuwahi kukaa pamoja kabla ya ndoa?
Hatukuwahi kukaa pamoja kabla hatujafunga ndoa. Tulivyofunga ndoa ndo tumekaa pamoja.
Mm.
Lakini wakati niko kwenye mahusiano, baadhi ya familia yake na watu ambao wanatuzunguka walikuwa wanamshangaa na kumuuliza, hivi mtu mwenye ulemavu unawezaje kumuoa mtu mwenye ulemavu?
Mm.
Atakusaidia nini? Au unataka kuleta laana katika familia yetu au katika jamii inayokuzunguka, atakuonaje kumpenda mtu kama yule? Yeye hakuvunjika moyo, aliendelea kunipenda na kunitia moyo.
Mm.
Kila gumu analokutana nalo aliendelea kunitia moyo.
Na alikuwaga anakueleza kabisa yani kwamba ndugu zangu wanasema hivi na hivi, wanakukataa.
Kuna kipindi ilikuwa inafika ananiambia kwamba bwana, kuna jambo moja linazungumziwa hivi na hivi, lakini akaniambia kwamba mimi nimeamua kukupenda wewe na wala sikudanganyi, nakupenda kwa dhati.
Mm.
Na tutaendelea kuishi, usimsikilize nani anaongea nini, ni mimi mwenyewe nimeamua kukupenda. Na tutaishi vile kadri ya Mwenyezi Mungu alivyopenda. Basi sawa, tukaendelea kuishi hivyo hivyo. Kwa nashukuru mpaka sasa hivi ndo niko naye.
Na wakati wa ndoa yenu wale ndugu walikuwa wanakuja? Familia ilikuwa inakuja?
Siku ambayo nimefunga ndoa, familia haikuja yote. Kuna baadhi ndo walikuja.
Mm.
Lakini kuna wengine walipinga hawakuja kwenye ndoa yetu kwa sababu ya tatizo langu.
Kwa sababu ya tatizo lako.
Kwa hiyo kuna wengine ambao walikubali wakaona ni jambo tu la kawaida kwa sababu ndugu yetu amependa. Sisi hatuna sababu kwamba labda tujitenge naye au tufanyaje, sisi tunamsupport. Kwa hiyo nashukuru, lakini mpaka sasa hivi wale waliokuwa wanapinga, ndugu, marafiki nini, wameliona ni jambo la kawaida, wanaona tunaendelea kuishi, tunaendelea kupendana.
Mm.
Nashukuru sana mume wangu ananipenda kwa moyo mmoja, kwa dhati. Ananisupport kwa kila kitu ninachokifanya.
Wow. Na wakati hawa ndugu ambao walikuwa wanakukataa mpaka sasa hivi wamekuja kukubaliana na hali halisi, walishawahi kuja hata mmoja kuomba msamaha?
Hapana.
Hawajawahi hata siku moja.
Hamna hata mmoja alikuja kuomba msamaha, lakini tunaishi tu hivyo hivyo, wanakuja, wananisalimia, panapokuwa na tatizo tunashirikiana, siku zinakwenda.
Na wewe umeshalisamehe, yani limeisha hivyo hivyo.
Mimi moyoni mwangu nimeshalisamehe na wala sina kinyongo chochote.
Mazito. Unajua kuna wengi sana huwa wanapitiaga vitu vingi kwenye maisha, au tunakutana nao barabarani, unaona tu mtu ana smile, au unakuta mtu wakati mwingine anaongea peke yake barabarani. Huwezi jua mtu anapitia nini kwenye maisha yake. Tushasema kwamba mapenzi ndio yanafanya ulimwengu unaenda. Tushasema mapenzi ndio yanafanya watu wanakuwa na nguvu na jitihada za kufanya mambo mengi sana kwenye maisha. Lakini kama ulivyomsikia Mama Ridhiwani anayozungumza, ya kwake ni ya kutoka moyoni na ambayo ameshayapitia. Na huenda hata kuna wengi ambao wanapitia mazito zaidi hata haya ambayo anapitia Mama Ridhiwani. Lakini hii ni changamoto tu ambayo tunakutana nayo binadamu kwa namna moja au nyingine, anaweza kaa anatofautiana, lakini ni changamoto zote ambazo ziko katika maisha yetu. Hii hapa ni The XO. Tarudi tena.